Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile kwenye mchezo wa hii leo ambao Tanzania Prisons walikuwa wakiwakaribisha klabu ya Simba, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa Jonas Mkude kuhakikisha kwamba klabu ya Simba wanaondoka na alama tatu muhimu mbele ya wajelajela. Ambangile anasema hizi pointi tatu zilikuwa ngumu sana, hasa ukizingatia jinsi gani Prisons walivyokuwa wanazuia, sio mabeki tu bali timu nzima. Jumlisha uwanja hauruhusu kucheza pasi za chini, mpira ukitembea basi ugumu unaongezeka zaidi. Juma Mgunda mzoefu na hivi viwanja, na sikushangaa kuona anaachana na 4-2-3-1 na kutumia 4-4-2. Kiombo na Firi wakianza mbele washambuliaji wawili, huku Chama licha ya kuanzia pembeni alikuwa na uhuru wa kucheza maeneo yote akiwa mbele na kumwacha Zimbwe akitawala upande wa kushoto pekee. Odhiambo na 4-2-3-1 dhumuni lake hakutaka kutawaliwa eneo la kiungo. Jumanne na Mwashilindi katika namba 6 wawili hawakutaka kutoa nafasi kwa Simba kupita katikati ya uwanja. Na kwenye counter attack kama Prison wangekuwa na ufanisi kiasi, basi madhara yangetokea kwa Simba. Plani nzuri licha ya kupoteza mechi. Nafikiri hakuna kingine Mgunda angefanya zaidi ya kuambia wachezaji wake waongeze pressure tu ya mashambulizi, kwa sababu ngumu kutengeneza nafasi kwa open play. Prisons walikuwa wagumu kufunguka na pengine mipira iliyokufa ilikuwa suluhisho pekee. Simba walihitaji sana alama tatu na ndiyo maana walikuwa open sana wakipoteza mpira kwenye counter attacks za Prison. Hiyo lazima itokee. Nafuu kwao Prison hawakuwa wafanisi. Jeremia Juma, Bangula, Nyantini na hata alivyoingia Mcha walipata nafasi kadhaa nzuri za counter attacks. Note, jambo la kwanza, Kennedy Juma leo alikuwa uwanjani kwa kazi maalum ya kukabiliana na style ya Prison. Jambo la pili, hizi mechi za viwanja kama hivi ndiyo za Kibu Dennis, nguvu na kasi yake ndiyo mahala pake hapa. Jambo la tatu, Inonga, Inonga, Inonga. Staili yake ya kutandika washambuliaji wa wapinzani chenga, pengine bila sababu ya msingi, ipo siku atawataka ubaya wanalunyasi. Jambo la nne, Okra kasi yake. Jambo la tano, Masinda Masenga licha ya kadi nyekundu na kipa Hussein walikuwa vizuri. Jambo la sita, Ibrahim ana bahati kumaliza dakika zote. Rafu kwa Okra ingekuwa kadi ya pili ya njano. Mwisho wa siku Tanzania Prisons fuli, Simba bao moja. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na George Ambangile hajalizungumzia. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.